Kutarajia kisichoweza kutarajiwa. Sio kitu cha mchezo. Ndio maana wakasema ukiona nyani mzee jua amekwepa mishale mingi. Kuna manyani mazee ya kiroho yabarikiwe na Bwana. Haleluya, haleluya. Yamekwepa mishale mingi. Yameshauriwa yakaloge, lakini akasema mimi niko na Yesu. Wakaambiwa twende kwa mganga, wakasema niko na Yesu. Bwana anawatafuta watu kama hao leo, awape upako wa kuwajenga tena, awape upako wa kuwaponya, awape upako wa kupokea hizo baraka zao. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Umeelewa? Umeelewa? Unaelewa vizuri? Wanasema kuna dada mmoja alikuwa ni mwana fellowship mzuri. Alafu akakaa akawa haolewi. Baadaye akabeba mimba. Alipobeba mimba anaulizwa vipi tena? Anasema sasa kama Mungu hajanipa mume mpaka leo. Kama Mungu hajanipa mume mpaka, kwa hiyo ameamua kuchukua maamuzi mkononi. Bwana asifiwe. Wangapi wamechukua maamuzi mkononi? Wangapi wamechukua maamuzi mkononi? Uwezo wa kwanza mpaka jamaa anaitwa Adamu ikabidi amsingizie Mungu. Amwambie Mungu, si huyu mwanamke ulionipa? Yeye hataki kukubali kwamba amekula tunda. Ambia ni huyu mwanamke uliyenipa. Wangapi wamesingizia matatizo wakitaka kumfanya Mungu ndio mwenye makosa? Mungu anakuambia kwa nini umeenda kwa mganga? Ni kwa sababu Bwana nilipofika mapaka alianza kulia nje kwangu. Kwa hiyo mapaka akilia nje kwako, mwambie mwenzako mapaka akilia nje kwako. Bwana asifiwe. Umeelewa? Sio hivyo tu Mungu. Na usiku nilikuwa nikilala naona kitanda kinatingishika. Alafu nadhani ndio point eti. Eti kitanda kutingishika ndio umeenda kwa mganga, alafu unamuelezea Mungu kwamba ndio point yako ya msingi. Huo ni wewe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mwambie hata kikitingishwa wewe kitingishe. Unajua kuna saa, mimi nisikufiche na kufundisha iliyo kweli. Kuna saa unaomba lakini bado unaona vitu vimegoma. Mimi nasema imani ikigoma unaweka msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Umeomba unaona hawaondoki, weka msimamo. Bwana asifiwe. Hivi niliwaambia hapa au niliwaambia wapi? Mara mbili. Mara ya kwanza niliwaambia nyie mbwa acheni kunisumbua. Walikuwa wanagonga bati, mke wangu utaenda kuuliza nyumbani watakwambia. Wanagonga bati kong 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 kong. Mimi nakosa usingizi. Kong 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 kong, naomba lakini silali. Nikawaambia nyinyi mbwa acheni kunisumbua. Alafu nikagonga usingizi. Swafi. Umeelewa? Umeelewa? Siku nyingine akarudi tena. Nimelala kitandani anagonga ngoma kwenye kitanda. Nikamwambia nyie mjui. Ni sio kwamba ni siku hiyo nimeteseka ndugu yangu. Miezi na mwezi. Unalala kitandani unashangaa kitanda kinagonga. Hulali. Unakaa macho. Nikasema hawa hawanijui. Siku moja wamekuja wanagonga. Nikavua jezi nikashuka chini. Nikaanza kucheza sasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ifike sehemu matatizo ya kuelewe kwamba una Yesu. Mwambie mwenzako ifike sehemu matatizo yaelewe una Yesu. Bwana asifiwe. Wanagonga alafu wewe unasema ukiwa ndani ya Yesu kuna raha, kuna raha. Yaani lile ndio lakuwa biti la ukiwa ndani ya Yesu kuna nini? Kuna raha. Haleluya, haleluya. Unatarajia visivyoweza kutarajiwa. Wengine wanaogopa walali, unasema nitalala. Wengine wanaogopa kufanya, unasema nitafanya. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yu upande wangu, haijalishi mazingira yangu. Haleluya. Bwana yuko upande wako, haijalishi mazingira yako. Haujawahi kusikia tangazo la msiba wa Bwana. Bwana asifiwe. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Maandiko yanamalizia. Yanasema ili apate kuwa baba wa mataifa mengi kama ilivyonenwa. Sio kama ilivyokuwa. Mwambie mwenzako kama ilivyonenwa.
Kama ilivyo, sio kama ilivyokuwa. Yaani kama ilivyonenwa kwamba mwanamke mjane atakulisha Eliya, ndivyo alivyotarajia na ikawa. Unanielewa? Unanielewa? Kama ilivyonenwa. Alafu mstari wa 19 anasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Anasema kumbe aliutazama mwili pia. Na sisi tunautazamaga mwili uliokwisha kufa. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Mwambie mwenzako, kwa kuiona ahadi ya Mungu usisite kwa kutoamini. Usisite kwa kutoamini, bali utiwe nguvu kwa imani ukimtukuza Mungu. Amen. Tunataka vitu vikatokee kwa uwezo ulio ndani yetu, kwa kutarajia visivyoweza kutarajiwa, sio kwa sababu ya neno la wanadamu, ila kwa sababu ya neno la Bwana. Tunapanda vitu katika jina la Yesu. Maandiko anasema katika hali ya sasa Eliya unaona kabisa kama umefika mwisho, lakini uhalisia ni kwamba liko neno la kutengeneza mikate. Bwana asifiwe. Katika hali inayoonekana Abraham hauna mtoto, lakini haijalishi umri unasogea, ila neno la Bwana huwa halirudi bure, litatimiza lililotumwa katika jina la Yesu. Tunataka tutembee kama ilivyonenwa. Mwambie mwenzako kama ilivyonenwa. Mwambie tena kama ilivyonenwa. Mwambie tena kama ilivyonenwa. Mwambie tena kama ilivyonenwa. Kama ilivyonenwa. Kama ilivyonenwa. Tunataka vitu viwe kama ilivyonenwa. Leo tutasema na Bwana iwe kama ilivyonenwa katika jina la Yesu.